Karibu sana katika sehemu ya 71 na ya mwisho kabisa ya simulizi Mapungufu ya Maisha Yangu. Tumeweza kuona maisha aliyoweza kuyapitia Jovita na hata kufikia kusema wamsamehe wote aliowadhulumu roho zao, kwani hayo ndio mapungufu ya maisha yake. Ni sehemu ya 71, tunaendelea. Nikukumbushe tu mtunzi wa simulizi ni Bwana Hans Maslin, ambaye bila shaka utakuwa umeona kwamba ni mtunzi mwenye kipaji hatari. Yaani ni vile hata mimi ninavyokuwa nasimulia na kuwa na enjoy. Yaani nakuwa sitamani hata sehemu iishe. Yaani niendelee kusimulia tu ni kwa sababu simulizi iko poa sana. Ni kijana mwenye kipaji na naamini utaendelea kupata simulizi zake nyingi nyingi kupitia hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Na kwa wale mnaofuatilia simulizi ya Nyumba ya Wafu, bila shaka mna enjoy sana sana. Lakini pia simulizi nyingi alizowahi kutunga kijana huyu Hans Maslin, ikiwepo Ulimwengu wa Kutisha, ni simulizi moja kali sana, Dunia ya Mbali, Msimamo Wangu ni simulizi za ukweli, Shujaa wa Taifa, zote hizo zimetungwa na Bwana Hans Maslin. Kama hujapata bahati ya kusikiliza, hebu jaribu kuzitafuta. Ni huyu huyu jamaa akiwa anaandika simulizi bomba sana, ni Hans Maslin. Mimi DirectorOen ni kutoka hapa Simulizi Mix Entertainment, ambao ni waandaaji wa mamia na mamia ya simulizi kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Zote zote unazipata ndani ya application ya Simulizi Mix. Download kutoka Play Store, jisajili na uweze kuburudika kwa simulizi nyingi na bomba sana kutokea humo ndani ya application ya Simulizi Mix. Katika sehemu ya 70 tuliishia pale ambapo Jovita mara baada ya kufikishwa katika ufukwe alimwambia dereva wake aondoke na akaingia peke yake humo. Makachero baada ya kumuona akiwa hana walinzi na akionekana hayupo sawa, walimpigia IGP ili aweze kuagiza walinzi. Kumbe wa kujua kuwa Jovita alikuwa akihitajika na IGP huyo ili kuweza kutoa maelezo juu ya kifo kile cha waziri. Ilikuweje? Ni hapa mara katika hali asiyotegemea akasikia silaha zikifukiwa nyuma yake sambamba na kauli iliyofuata. Tunaomba ujisalimishe mwenyewe, la sivyo utatumia nguvu na usiruhusu hilo litokee, kwani utapata tabu sana. Jovita akageuka baada ya kauli hiyo. Alishangaa baada ya macho yake kukutana na macho ya Jimmy aliyeshika kipaza sauti hicho huku akiwa na lundo la maaskari walioelekeza silaha kwake. Jimmy, hukufa? Akazungumza kwa mshangao akimkodolea macho Jimmy. Muda mchache akatiwa mbaroni na kuveshwa pingu akiwa bado kwenye mshangao. Jimmy akazipiga hatua kumsogelea. Umeshangaa kuniona hai? Ni mimi mwenyewe kabisa, wala si mzimu. Usimwamini kila ufanya naye kazi kwa asilimia zote. Jimmy akazungumza kwa kitabasamu. Imekuwaje umepona? Jovita akamhoji akishangaa. Jimmy akatabasamu kabla ya kuanza kumhadithia ilivyokuwa. Jovita baada ya kutoka mule chumbani na kuwaacha vijana watatu, ndipo wakaanza kumsulubu Jimmy kwa kumpa maneno ya kejeli. Walimpiga sana kiasi cha kuishiwa nguvu kabla hawajamfungua kamba. Wakiwa wamemfungulia kamba kwa ajili ya kumtumbukiza kwenye pipa walilojaza tindikali, mara mlango ukafunguliwa kwa kasi. Bila kuuliza, vijana hao wakashambuliwa na kupigwa risasi za kushtukiza. Baada ya kudondoka chini, ndipo akajitokeza mtu wa karibu na Jovita, Abdu. Abdu akamfungulia Jimmy na kuwatumbukiza watu wale wa Jovita kwenye pipa la tindikali. Walifariki bila kuacha alama yoyote duniani zaidi ya mifupa yao ndani ya pipa hilo la tindikali. Nakushukuru sana kwa kunisaidia, Jimmy akazungumza kumshukuru Abdu. Usijali, ila ni mimi nahitaji msaada wako baada ya hili, Abdu akazungumza. Jimmy akawa makini kumsikiliza. Nataka tumuingize hatiani haraka sana huyu mwanamke ashtakiwe, maana akibaki anaweza kunidhuru, alizungumza Abdu huku akitoa simu yake mfukoni akamuonyesha Jimmy. Jimmy hakujua lengo la kufanya hivyo. Abdu akaendelea kuzungumza. Nimerahisishia kazi polisi, kwani yote aliyokuwa akikueleza nimeyarekodi. Huu ni uthibitisho tosha wa kumweka hatiani. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa sasa huna tena ujanja, mahakama ndio yenye hatima ya maisha yako, Jimmy akazungumza mara baada ya kumaliza kumhadisia Jovita hadithi ile ya kupona kwake. Abdu, kwa nini Abdu? Ina maana yeye hakuwa na uchungu wa ndugu zake waliokufa kwa sababu ya Rose? Jovita akajiuliza maswali magumu ambayo hakuwa na majibu yake. Alikuwa nao sana, ila sema alimaliza baada ya wewe kumwangamiza mama yangu. Ila ulipoendelea hakupendezwa na ndio maana akakuchoka. Afande, mpeleke huyu, anakula muda wa wananchi. Baada ya amri hiyo, Jovita akapelekwa kwenye gari.
Watu wote kwenye hoteli hiyo wakabaki wakishangaa sana tukio hilo. Safari ya kuelekea naye gerezani kabla ya hukumu ikaendelea. Kesi ikasomwa mahakamani. Baada ya ushahidi wote, hukumu ikatoka. Hukumu ilikuwa ni mbaya mno kwa upande wa Jovita. Ilikuwa ni hukumu ya kifungo cha maisha gerezani. Hukumu hiyo ilimshtua sana Jovita, akawa kama aliyechanganyikiwa. Vile vile mali zake alizochuma yeye na marehemu David ambaye alikuwa bado hajazikwa zikataifishwa na serikali baada ya ushahidi ule kuwa zilikuwa si za halali. Jovita akawa anapelekwa kwenye gari kwa ajili ya kupelekwa gerezani. Jimmy akamfuata akaanza kuzungumza naye. Jovita, mama yangu mdogo, mama mkwe wangu, mwanamke shupavu, leo kipo wapi? Hakuna linaloweza kutendeka katika hii dunia pasipo malipo yake mazuri au mabaya. Nimesikitika sana mwanamke mrembo kama wewe kuwa na roho ngumu zaidi hata yule nyoka aliyemshawishi Adam na Hawa kula tunda hatimaye kuukosa ufalme wa mbinguni. Naamini hii uliyoipata leo ni stahiki yako haswa, ikawe funzo kwa wengine wote ambao wanaweza kuipitia stori yako na kuielewa. Jovita, utawala wako wa mauaji umefikia mwisho. Hakika dunia itabaki salama bila wewe uraiani. Roho yangu imefurahi mno mara baada ya kuhakikisha aliyesababisha nisisikie sauti ya mama yangu hadi anaingia kaburini, kuona kapewa stahiki yake pendwa na moyo wangu. Sasa moyo wangu mweupe zaidi ya karatasi. Oh, nenda mama. Jimmy akamaliza mazungumzo yake na kumfanyia utani kama anapuliza moto kabla ya kuondoka. Akaondoka. Jovita akaingizwa ndani ya gari tayari safari ya kwenda kutumikia kifungo cha maisha. Pamoja na yale wote, mwili wa David ulizikwa kwa heshima na huo ndo ukawa ndio mwisho wa David. IGP hakuwa na budi kumwomba msamaha Jimmy. Ndilo tendo lililofuata kabla ya kumzawadia zawadi ya kumpandisha cheo na nafasi ya kwenda kusoma nje ili kukuza elimu yake. Jimmy alibaki kuwa mtu muhimu sana katika taifa na kila mtu alimuheshimu. Mataifa mbalimbali yalipata habari zake na tuzo mbalimbali za heshima zilipelekwa kwa kijana huyo aliyesifika kwa ujasiri wa kuibua machafu ya waziri na mkewe. Jimmy aliendelea maisha yake akiwa na amani sana moyoni mwake. Aliamini hata mama yake pamoja na mchumba wake nao walipumzika kwa amani baada ya hukumu hiyo kwa wabaya wao. Mwisho, jifunze upendo kwa watu wako wa karibu kabla hujaanza kumpenda wa mbali, kwani upendo huanza nyumbani. Imeandikwa na Hans Maslini, kusimuliwa kwako nami DirectorOen, lakini imeandaliwa na Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe katika simulizi nyingine zijazo hapa hapa Simulizi Mix Entertainment, kwani Simulizi Mix Entertainment tunagusa hisia zako. Yeah, we touch your feelings.